Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ano kuna mitandao mkutana kwa zote matoni kwenye mitandao ya kijamii. Naona mastaa wengi wamejitokeza hapa kwa mwanadada AUNT EZEKIEL na baada ya kuposti picha akiwa na mpenzi wake ambaye ni KUSAH, akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa babake Nono, akimtakia maisha marefu sana, lakini pia akamwambia kwamba wale wote wewe ni unquenchable, kitu chochote kusema kwamba unquenchable things, yani kitu ambacho wewe hakiepukiki. Wakija dash dash fanya hivyo, ushanielewa, mengine niachie mimi, okay? Nakupenda sana KUSAH, nitarudi baadaye. Sasa watu wengi, mastaa wengi wamejitokeza kwa sababu walikuwa naamini wameachana. Namuona hapa Mwijaku, Petimano Kuache, Wema Sepetu na wengine kadha wa kadha wakijitokeza hapa wakitia neno. Maimartha pia ambaye aliweza kuleta taarifa kwa mara ya kwanza kwamba KUSAH pamoja na Wolper ndo wapenzi siku hizi, na AUNT EZEKIEL ameshapigwa na kitu kizito, penzi lao linaenda kuisha muda si mrefu. Sasa baada ya kusema hivyo, happy birthday babake Nono, wewe ni unquenchable things, wakija fanya hivyo, ushanielewa, mengine niachie mimi. Gigy Money alikuwa mtu wa kwanza sasa kwamba mnatuchezea nyie, alafu wewe KUSAH huyu naye kiboko msanii wewe mwisho. Basi kwamba mnatuchezea nyie, sisi tuliamini mmeshaachana, alafu wewe KUSAH wewe bana mnatuvuruga. Huyu ni Gigy Money. Wasema KUSAH pia ushapita naye, ushapita na yeye, Gigi haushindwi. Wasema kwamba da, hivi kwa nini mnapendaga kumchokoza Gigy Money? Wasema kwamba ndio maana mimi niliachaga kufuatilia mapenzi ya watu tangu Diva na mganga wake warudiane. Yaani zinakuwaga ni stori zingine za uongo tu, mara wameachana mara wapo wote. Wasema kwamba kielele kilikuisha. Wasema kwamba kabisa, yani Diva alipoachana mume wake tena akarudiana naye, kikweli mimi nilishua nguvu. Bora hata mganga kuna huko UK ngoma moja inaitwa Butananga na Msukuma. Wasema kwamba kabisa mimi mwenyewe hapo ndo niliachaga kufuatilia mapenzi ya mastaa. Yaani Diva alivyoandika makala ndefu akajipostisha na akasema kwamba ameachana yule mwanaume, lakini baada ya siku mbili unaona wako wote. Hapo nilichoka kabisa. Hiyo ndio ni kipengele mtu inaitwa mpaka kichaa anaweza anameza dawa, ila wapo wote. Nasemaje, Diva hawezi ku Wema Sepetu akaja kwamba nimependa sana kwa kweli kuwa pamoja tena, nimependa sana kuona mko pamoja. Wambea tumeumbuka jamani, mimi nilijua kweli wameshaachana, ila kweli tunajua kuumbuka na kuaibika. Wanasema kwamba Wema Sepetu zaa sasa na wewe na Whozu, tunasubiri watoto wenu. Wasema Wema Sepetu, vipi kwako, bado unaendelea kumlea kijana wako? Maana nyie ni walezi wa wana. Wasema haya ndo mambo hatupendi, we don't want peace. Sisi tunataka tuone matatizo yenu tu kila kukicha. Wanasema kwamba jamani, Mange ashasema KUSAH ananyanyasika sana, ila ndo hivyo tu anavumilia. Lakini KUSAH akamwambia mpenzi wake I love you so much. Maimartha akaja kusema kwamba anakupenda pia. Wanasema kwamba wewe Maimartha ndo ulisema kwamba wameshaachana. Maimartha Mai ni CEO wa wanafiki wote Afrika Mashariki na Kati. Wewe hapana kwa kweli. Ila Mai wewe una uso mkavu na umekuja kuweka na makopakopa hapa, wakati wewe unakuja kupeleleza kama kweli bado wapo wote au wameachana. Wewe ni mnafiki mno. Kwamba wewe sio ndio ulisema kwamba wameshaachana. AUNT EZEKIEL anamchukia Wolper kwa sababu Wolper anatembea na mume wake. Mwijaku akasema kwamba nyie simegombana hadi vyumba mmebadilishana jamani. Mmetuvua nguo sisi pumbafu nyie kabisa, pumbafu kabisa. Mmetuvua nguo sisi tulikuwa tunaamini mmeshaachana na kila mmoja anaishi kivyake. Sasa mmetuvua nguo. Wasema Mwijaku, hapo ndo mawazo yanapoanzaga kuongezeka. Kwa taarifa yako, mdomo mwingi mwisho mwaka kesho mwezi wa pili kutakuwa na wachawi wengi mtandaoni. Sasa Mwijaku, wewe tatizo ni mpuuze tu, unashadadiaga mambo ya watu tafikiri wewe ni mwanamke. Yaani furaha yako ndoa ya watu sidumu, wapumbafu nyie. Wanasema kwamba Serubi kama vipi, njoo angalie huku wenzako wanavyoenjoy. Wanasema kwamba nilikuwa sina raha nikiangalia udaku unaosambaa kwamba mmeachana. Kiukweli nilikuwa najisikia vibaya mno. Ukienda kwa Siwa kamposti za Elisa, ukija huku kapostiwa Baba Nono. Yaani ili mradi tu mnatufanya tuache kuwaza hela, tuwaze umbea.
Wasi kwamba Petimana akasema kwamba family I love you. Sasa kwamba jamani nyie limama Kuki ni lizuri jamani, ni lilembo kabisa wala halina mbambamba. Wasema tunaweka wapi sura zetu sisi jamani, tulijua kuongea kujimaliza. Ona watu wako wote. Kusah nombo siachane na huyu mwanamke. Happy birthday Baba Nono. Mungu akutangulie. Wasi kwamba sasa sisi wa Mbeya kimetushuka sasa, yani mpaka nasema ndo mioyo yetu imetulia. Wasi kwamba jamani nyie si mlisema shangazi wa taifa kaachwa, mbona wako pamoja? Wasi kwamba kuna watu wamedhalilika leo, waliamini wameshaachana kabisa, mnatuchanganya jamani. Niliumia kusikia mmeachana na wapenda sana jamani, kumbe ni uongo. Yani hapa ndo tujue kutokufuatilia maisha ya watu. Wasema nilijua mmeachana kweli jamani, afadhali nimeona tena mko pamoja, maana moyo wangu uliniuma kwelikweli kuona taarifa za kwamba umeshaachana. Wasema hey, kwa hiyo umefurahia Jackie kunywa vile au sio? Jamani wambea haya, kujeni muone shangazi yangu alichoposti. Uzeeni hapa, ukimwacha huyu utajiona, utajua wewe mwenyewe. Vumilia tu dada, hata kama anakupiga matukio wewe vumilia tu. No matter what, wewe pambana na hali yako, achana na watu, achana na walimwengu wenye roho mbaya wanaombea nyie mwachane. Mimi nasema tu, nasema kwa kweli wewe kaa na huyo mwanaume wako mpaka mwisho. Wasukuma ni swala la muda tu jamani, ni swala la muda, wataachana, sio leo, hata kesho wanaweza kaachana. Tuendelee kuwa na subira tu. Mimi naamini wataachana. Kwa hiyo hapa bado nakwambia yeye anaona kabisa wataachana, wataachana. Iwe isiwe wataachana. Kwa nini muombee wenzako achane jamani? Tuombeane basi heri. Mambo ya kuachana kuachana inakuwa sio vizuri jamani, hata haipendezi kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini step na, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe bado tukiama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.